Ni mwendelezo wa taarifa za kimahakama na hii ni taarifa kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambayo imemfutia shitaka la mauaji Maziabi Abdallah maarufu kama Mchelenga baada ya kuridhika ya kwamba alikuwa na matatizo ya akili wakati akitenda tukio hilo. Uamuzi umetolewa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Richard Gabate aliyepewa mamlaka nyongeza kusikiliza kesi hiyo. Katika uamuzi huo, Hakimu Gabate amebainisha kwamba upande wa utetezi umefanikiwa kujenga hoja yao, kwani ripoti ya daktari imethibitisha kwamba mshtakiwa ana matatizo ya akili na hata wakati akitenda kosa hilo. Amebainisha kwamba kutokana na hali hiyo anamfutia shitaka la mauaji na kuamuru mshtakiwa huyo apelekwe hospitali ya Isanga Dodoma akapatiwe matibabu kwa muda wa miaka 3. Katika kesi hiyo, Mchelenga anadaiwa ya kwamba Oktoba 10 ya mwaka 2014 katika eneo la Kawe Kilimahewa anadaiwa kumuua Christiani Emmanuel kwa kumpiga na fimbo. Inadaiwa kwamba kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo, wakili wa utetezi Yohana Kibindu aliwasilisha hoja za kutaka mteja wake akapimwa akili. Amebainisha kwamba aliwasilisha ombi hilo baada ya kubaini mteja wake hakuwa na tabia za kawaida kwa muda aliokaa naye na kumuhoji. Mahakama hiyo ilikubali ombi hilo na ndipo mshtakiwa huyo ikaamuriwa apelekwe hospitali ya Isanga kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya kitabibu na baadaye kubainika kwamba ana matatizo ya akili. Hii ni taarifa kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam iliyopewa mamlaka katika kesi ya mauaji kuisikiliza na kisha kutoa uamuzi juu ya Maziabi Abdallah maarufu kama Mchelenga baada ya kumwachia kutokana na kuridhika ya kwamba alikuwa na matatizo ya akili wakati akitenda tukio la mauaji Oktoba 10 ya mwaka 2014. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye kurasa yetu ya Instagram, YouTube na Facebook kwa jina moja la Millard Ayo sambamba na Twitter, huku kwenye website ukitupata kwa jina la millardayo.com.